Zaidi ya watu 100 wameripotiwa kupata matibabu hospitalini kufuatia mashambulizi ya panya katika jiji la Glasgow nchini Scotland, ambapo takwimu za huduma za afya nchini humo zinaonyesha kuwa panya hao wamesababisha majeraha kwenye mikono, vidole, nyuso, miguu na sehemu nyingine za miili ya waathirika. Ripoti zinaeleza kuwa idadi ya panya katika jiji hilo imeongezeka kwa asilimia 45 ndani ya miaka 5 iliyopita, huku wakazi wa nyumba za kijamii wakilazimika kuishi katika mazingira yenye uvamizi mkubwa wa panya na kuongeza hofu kubwa hasa kwa familia zenye kipato cha chini zinazokabiliwa na hatari ya maambukizi yanayosababishwa na wanyama hao. Magonjwa mbalimbali yanayohusishwa na wanyama hao yameripotiwa kuongezeka kutokana na majeraha na uchafu unaosambazwa na panya hao. Aidha, wataalamu wa afya wameonya kuwa maambukizi haya yanaweza kusababisha madhara makubwa kama vile matatizo ya figo, ini na mfumo wa upumuaji hasa kwa watoto na wazee. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo. Endelea kusubscribe usipitwe na yale mengi tuliyokuandalia.